Dkt. Philip Mpango ameapishwa kuwa makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma Jumatano alasiri Machi tarehe 31 mwaka 2021. Mpango ameapishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan.
Mimi Philip Isdor Mpango naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya makamu wa rais, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman na Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai sambamba na viongozi wa juu wa serikali waliohudhuria hafla hiyo. Daktari Mpango alikuwa waziri wa fedha na mipango na mbunge wa jimbo la Buhigwe mkoani Kigoma kabla ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumteua kushika wadhifa wa makamu rais.
Mheshimiwa Rais, mimi sikuota wala sikutarajia kabisa kwamba mimi mtoto wa masikini kutoka kwetu Buhigwe kule ningepata nafasi ya kutumikia taifa letu katika nafasi ya makamu wa rais. Mheshimiwa Rais, asante sana, sina maneno ya kukushukuru.
Daktari Mpango anachukua nafasi iliyoachwa wazi na rais wa sasa Bi Samia Suluhu Hassan aliyepandishwa hadhi na kuwa rais kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Daktari John Pombe Magufuli. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Suluhu aidha ametangaza mabadiliko katika baraza lake la mawaziri.
Wizara ya Fedha na Mipango, waziri atakuwa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Hamad Masauni Yusuf. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri atakuwa Mheshimiwa Palamagamba Aidan Kabudi na naibu waziri atakuwa Geoffrey Mizengo Pinda.
Kwingineko, Rais EmmanuelMacron wa Ufaransa ameamuru shule nchini humo kufungwa kwa muda wa wiki 3 kama sehemu ya hatua mpya za kitaifa za kupambana na visa vinavyoongezeka vya maradhi ya COVID-19. Macron alisema kwamba shule zitaendesha masomo kwa njia ya mtandao kuanzia wiki ijayo. Katika hotuba kwa taifa kupitia runinga Jumatano usiku, Macron alisema kuwa juhudi zaidi zinahitajika kukabiliana na janga la COVID-19 ambalo linazidi kuongezeka. Hatua za kuzuia usafiri zilizotangazwa katika maeneo kadhaa ya Ufaransa mapema mwezi huu pia zitahusisha maeneo zaidi, huku maduka yote ambayo hayauzi bidhaa muhimu yakifungwa kuanzia Jumamosi, huku kukianza kutekelezwa marufuku ya watu kutosafiri zaidi ya kilomita 10 kutoka nyumbani kwao bila sababu ya msingi. Nchi hiyo ina zaidi ya watu 5,000 ambao wamelazwa katika wadi za wagonjwa mahututi hospitalini, na mnamo Jumatano Wizara ya Afya iliripoti visa vipya 59,038. Ufaransa hadi sasa imeripoti zaidi ya visa milioni 4.6 vya maambukizi ya maradhi ya COVID-19 na vifo 95,495 vinavyohusiana na maradhi hayo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.